Bwana, nikupongeze sana kwanza kwa kuweza kufanya listening party ya EP yako.
Shukrani, shukrani sana bro.
Ningependa kufahamu kwanza idea nzima hii ya kufanya show sehemu kama hii, kwa sababu tumeshazoea watu wengi wakiwa wanafanya listening party zao inakuwa ni sehemu ya ndani na nini. Wewe umefanya sehemu ambayo iko open, alafu ni beach. Idea hiyo imetokana na nini?
Nadhani hii ni sehemu nzuri na wakati watu wanasikiza muziki wanataka sehemu ambayo umetulia, pata upepo, pata kinywaji kidogo. Kwa hiyo hali ya utulivu ni muhimu sana kwenye kusikiza muziki, especially muziki mzuri kama ambao unaofanya. Unaona, kwa hiyo haya mazingira nadhani ni mazuri kwa aina ya muziki ambao tulikuwa tunafanya na kwa aina ya audience ambayo tulikuwa tunaitaka. Kwa hiyo ili match, na hapa ni Mama Africa, pamekaa Kiafrika na muziki wetu ni wa Kiafrika, kwa hiyo haikuwa ngumu kuchagua ile eneo.
Sawa. Okay. Sawa, moja ya swali kubwa ambalo wengi watamani kufahamu kwamba miaka 10 nyuma ulikuwa kwenye record label na Ben Pol. Leo Ben Pol naona kidogo anafahamika zaidi.
Yeah.
Labda ungetueleza safari ya pale ilikuwaje mpaka tukamwona OTUCK leo mpaka yuko kwenye Makini Music na hakuwa kama Ben Pol ambavyo Ben Pol kwa sababu amekiri kwamba alikuwa anamuogopa sana. Yaani wakati
Yeah, safari yangu imekuwa na vitu vingi ndani yake. Ni tofauti na safari za wanamuziki wengine kama akina Ben Pol, naweza nikasema. Ben Pol alivyokuja MLab nadhani alifanya vizuri na alifocus kwenye hicho alichokuwa anakifanya. Much respect kwake na amefika sehemu kubwa sana. Mimi kwa upande mwingine nilikuwa nafanya muziki lakini pia nilikuwa nasoma, nilikuwa nafanya napenda vitu vingine, lakini muziki bado nilikuwa nafanya. Kwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia, hata ukienda sasa hivi nyuma, hata ukienda YouTube whatever, utakuta nyimbo mlizotoa 2014, 2016, 2017. Kwa hiyo nyimbo zipo, ngoma zipo. Nadhani ni kwa sababu tu muziki wetu au industry yetu ya Bongo jinsi ilivyokaa, mainstream hai categorize wasanii vizuri. Kuna aina fulani tu ya wasanii watu wanaweza kuwa pay attention, alafu kuna wasanii wengine wa pay attention. Kwa hiyo nadhani watu wengi walikuwa tu wa pay attention, lakini nilikuwepo, nilikuwa nafanya muziki na watu walikuwa wanasikiliza.
Okay, sawa. Tumesikia EP ya ina ngoma 5 na nyingine moja ambayo ni kama intro.
Intro, yeah.
Okay, na hizo 5 hatujaona collaboration na watu wakubwa wakubwa tofauti na Joh Makini labda Belle 9 pia.
Bella 9. Yeah.
Okay, why not hata wengine ambao wako nje ambao ni rap lakini nje ya Urusi.
Nadhani ni muda, ni swala la muda kwa sababu na nyimbo nyingi sana ambazo ziko ndani. Kuna baadhi ya wasanii ambao siwezi nikawataja moja kwa moja sasa hivi hapa, lakini nyimbo zao zipo. Lakini EP kulikuwa na kitu ambacho tunataka tukifanye, tulikuwa tunataka to present aina fulani ya muziki. Na mimi principle zangu kwenye collab siku zote, na nadhani mwanamuziki yote mzuri ukimuuliza atakwambia, principle ya kwanza ya collab ni chemistry na yule msanii. Alafu hizo biashara ndio huwa zinakuja wakati mara nyingine. Unaweza kufanya na collab na msanii kwa sababu za kibiashara. Lakini kwa EP tulikuwa hii sana sana hii tulikuwa tunataka focus kwenye muziki. Kwa hiyo features zote ambazo tumezifanya zili base kwenye muziki. Na wale ambao tumefanya nao features sio pia wasanii wadogo. Nadhani ni watu tu wameshindwa kuwafuatilia, lakini kama ukifuatilia Frankie si msanii mdogo. KZD pia nadhani ni mmoja kati ya album, alitoa album mwaka jana na alifanya vizuri sana online. Na Bele, of course Bele ni legend, umeona. Kwa hiyo of course kuna wasanii tu wazuri kwenye EP.
Sawa, mimi nakumbuka ulitambulishwa muda mrefu kidogo kwenye hii record ya Makini, lakini EP imekuja kutoka leo.
Yeah.
Huoni kama kuna kuchelewa fulani hivi kwenye hilo ama ndio kwa sababu ya kujipanga?
Kuna watu wanaweza wakaita kuchelewa, of course nadhani kuna kuchelewa kidogo, lakini wakati nimetambulishwa niliachia single na baadaye nikaja kutoa tena nyimbo nyingine inaitwa Shika. Nilichukua muda kuachia EP kwa sababu lengo lilikuwa ni kufanya album. Lakini sasa tukaona kwa sababu album inachukua muda mrefu kuiandaa na soko limeshabadilika sasa hivi watu wanataka product back to back. Kwa tukaona tuachie kwanza EP wakati tunajiandaa kufanya album. Kwa hiyo ni ratiba tu ambazo ziliingiliana, lakini we are here.
Okay, miaka 2 nyuma uliachia EP yako Anything and Everything.
Yeah.
Mwaka mmoja nyuma ukaachia Black is Gold. Leo tupo na The Future Memory.
Future memories.
Nataka nijue tofauti wa hizi EP zako tatu kwako.
Unafanya research yako vizuri.
Kabisa.
Okay, so EP ya kwanza hapo unazungumzia anything and everything EP ndio nimefanya muda mrefu sana. Hata the sound ukisikia mule kidogo si sawa sasa hivi, unaona kuna ukuaji fulani ambao umetokea kama miaka 3 hivi 4 iliyopita. Na nilifanya nadhani kipindi hicho bado nilikuwa niko Mbeya. Na lengo lilikuwa ni kutengeneza ladha tofauti tofauti za muziki kwenye EP moja. Na nadhani mimi mmoja kati ya wasanii wa kwanza kabisa kufanya EP Bongo. Unajua EP zimeanza kutrend juzi juzi hapa.
Yeah.
Lakini I did that EP, I think it was 2017. Nobody was doing EP by then. Nikaja tena kutoa nyingine Black is Gold. Yeah. So Black is Gold pia ilikuwa na theme ile ile ya muziki fulani wa Kiafrika, lakini lengo lilikuwa ni watu kunisikia kwenye R&B. Kwa ukisikia ile EP utasikia kuna nyimbo fulani zimetulia yani za R&B za kisoul.
Future Memories nimefanya nikiwa kwenye label. Kwa hiyo of course imekuwa tofauti, hata umeona hata jinsi tulivyo release imekuwa tofauti, imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo investment kwenye hii EP imekuwa tofauti na ilivyokuwa mara ya kwanza.
Ukiangalia sasa hivi wasanii wengi wako na upepo wa amapiano. Katika EP yako ngoma 5 hakuna mdundo ule. Kwa nini umeamua
Yeah, kwa sababu nyimbo nyingi za kwenye EP nilizirekodi wakati ya mapiano bado hazijaanza kulia. Yani honestly hizi nyimbo zote wakati nazirekodi amapiano ilikuwa ni bado, na of course nyimbo nzito, nyimbo kubwa, na mimi sio msanii ambaye naweza nikasema nataka nifuate trend. Me, I want to set my own trends. Na ndio maana hata hii EP inaitwa Future Memories, kwamba huu ndio aina ya muziki ambao watu watakuja kusikiliza baadaye. Mimi ndo naamini hivyo, especially kibongo bongo. Kwa hiyo watu wanatakiwa wa pay attention. Kwa hiyo sikutaka kufuata upepo unaoenda sasa hivi, mimi nataka nitengeneze upepo wangu mwenyewe. Yeah.
Kwa nini Gachi B na si producer mwingine?
Gachi nina chemistry naye kubwa sana. Nimeanza kufanya naye kazi zamani, muda mrefu sana. Gachi ni mtu ambaye nikisema kitu nakitaka anaelewa exactly ninachokitaka. Umeona? Kwa hiyo tumefanya naye kazi nyingi na kazi nyingi zimekuwa kubwa. So he's a very very good producer, very versatile, anafanya muziki wa tofauti tofauti. Yeah.
Wana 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 get it. Thank you guys, thank you so much. Wana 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 get it. Wana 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 get it.
Yes. Hey. Na light kama nyinyi watu wote msingefika hapa, tusingeweza kufanikisha hichi ambacho tumekifanya kwa ukubwa huu ambao tumeufanya. Kwa hiyo sisi kama Makini Records tunawashukuru. Hii ni EP ya kwanza ya OTUCK akiwa chini ya recording label ya Makini Records, na hivi tunavyotoka hapa itakuwa inapatikana kwenye kila digital platform wewe ambayo unaifahamu duniani. Kwa hiyo kama ambavyo Isaac Lodize pale aliwasisitiza kwamba mwache kulialia, oh sijui nini na nini na nini, sijui nini na nini na nini. Miziki kama hii ambayo inafanywa na vijana kama Tanzania ambao wanaleta ladha tofauti, creativity kubwa, sound tofauti, tunabidi tusupport kwa maana ya kwamba tutajua kwamba mnapenda mziki mzuri kwa kucheki numbers ambazo zinavyoendelea kwenye digital platform mbalimbali kuhusiana na EP ya OTUCK William. OTUCK nimekutana naye miaka kadhaa nyuma na ni muda mrefu sana niliona kipaji chake, lakini nilikuwa sijajiandaa na kipindi ambacho nakutana naye Mbeya miaka hiyo, nilikuwa bado siko tayari kumsaidia katika ukubwa huu ambao actually sio kumsaidia, kwa sababu mimi naona kama huyu ni business partner, kwa sababu hichi tunachokifanya ni biashara, though mimi nimetangulia mbele kidogo. Kwa hiyo siwezi kumfikisha OTUCK mbali bila kushirikiana na nyinyi, kushirikiana na wadau mbalimbali ambao mmekuja hapa na watu wa kitaani, kwa sababu lengo letu ni siku zote kuona tunazalisha vipaji vipya kwenye music industry ya Tanzania, na mojawapo ni OTUCK. Kwa hiyo mimi naomba mumpokee, au sio? EP ndio kama hiyo, ina mawe mwanzo mwisho, lakini huo ni mwanzo tu. Tumeamua kuvunja ukimya kidogo kutokana na kwamba kutoka single ya kwanza watu waliona ukimya, tulikuwa tunatengeneza album. Actually hii EP tumeitoa tu baada ya kuona kwamba hebu tufanye kitu fulani hapa katikati, watu waache kuongea na watu wapate kitu fulani kutoka kwa OTUCK. Kwa hiyo get ready kwa album ya OTUCK William ambayo inakuja very soon. Enjoy the EP guys. Thank you so much. I appreciate everybody ambaye amekuja hapa. Siwezi kuwataja kwa majina lakini nawaona Chia, CU, Caro, you know. Yeah. Sky, Lil Me, Lunya, OMG, oh my God. Everybody in the house, in the building. Thank you so much. We love you.